Wapenzi wa Bunge, tunaweza kusema raundi hii design fulani kama Jacqueline Wolper kakamatwa akakamatika haswa na mpenzi wake mpya ambaye ni Rich Mitindo, ambaye alimweka rasmi wazi siku chache hapo nyuma baada ya Harmonize kumwaga mboga na ugali baada ya yeye Jacqueline Wolper kufanya exclusive interview ambayo ilimkwaza Harmonize, na Harmonize akaamua kurudisha mashambulizi na kuweka wazi Jacqueline Wolper alikuwa akimchiti kwa muda mrefu sana na mtu fulani hivi ambaye ni Rich Mitindo. Na toka hapo Jacqueline Wolper akaamua kuweka wazi kila kitu na kuweka wazi mahusiano yake yeye na Rich Mitindo, lakini pia akawa anafanya vitu vya show off sana kwenye mitandao ya kijamii, na watu wakawa na vitafasiri kwamba hivyo vitu anavifanya kwa ajili ya kumrusha roho Harmonize, ambaye mwisho wa siku Harmonize hakujibu chochote na akawa busy na hubalaki na Sara Masai, Sara wa Harmonize na vitu kama hizo. Lakini pamoja na yote kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, Jacqueline Wolper ameendelea kuapprove watu kwamba yupo in love na hafanyi kwa ajili ya show off, cause pia tumeona vacation zimekuwa nyingi kati yake yeye na Rich Mitindo, wamekuwa wakienda sehemu mbalimbali za kujidai na kula raha kama zote, huku pia wakipostiana sana kupitia peji zao za Instagram na sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na on top of this, sare sare maua zimekuwa zikitawala, huku kila mtu akimsifia mwenzie kwa maneno matamu ya kudhihirisha kabisa penzi lao ndo kwanza limeanza kupamba moto as usual. Na juzi kati wakiwa Zanzibar, Jacqueline Wolper amefanya exclusive interview na akafunguka vitu kadha wa kadha kuhusu malengo yao yeye na Rich Mitindo. Na kwa Jacqueline Wolper amedai kwamba anampenda sana Rich Mitindo na ni mwanaume ambaye ni wa ndoto zake na anaishi dunia fulani hivi ya kitofauti sana toka amekuwa na Rich Mitindo, na ndoto yao kubwa wana plani kuja kufungua mall ama tuseme mall ambayo itakuwa ni ya kwao wawili, ambayo itahusika kuvalisha wadada na wakaka, lakini pia watoto, kwa sababu wote hawa ni watu ambao wanajihusisha na masuala ya uandaaji wa mavazi, yani ni madesigner. Hiki kitu kimekuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana, lakini pia tunafahamu siku chache hapo nyuma kabla ya Jacqueline Wolper kumtambulisha Rich Mitindo kwenye mitandao ya kijamii kama mpenzi wake, tuliona vile ambavyo alicheza bongo movie fulani hivi na ikawakwaza watu wengi sana baada ya yeye kusema amevalishwa pete ya uchumba na Chidi Designs, alafu ghafla tu binivu ile pete ikavanish baada ya wiki moja, na stori zikawa kama zote, huko pia baadhi wakimlalamikia kwa kufanya kiki ya kipumbavu sana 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 sana, lakini yote yashapita. Saizi Jacqueline Wolper anaishi kwenye dunia nyingine kabisa, na anasema she is very happy kwenye mahusiano mapya ambayo yupo na anaenjoy kila kitu. Lakini pia Jacqueline Wolper amekanusha story ambazo zimeendelea sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha yeye kuwa mjamzito, na kwa hili amedai kwamba yeye mwenyewe pia anatamani sana kuwa na mtoto na ni kitu ambacho amekuwa akimuomba sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia alishtuka sana baada ya kuona stories zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni mjamzito, na pia akasema ni ombi zuri ambalo mashabiki zake wanamuombea, yani wanamuombea kitu kizuri kwa sababu watoto ni baraka, na anasema atajisikia furaha sana kama atapata mtoto na Rich Mitindo, kwa sababu anaamini Rich Mitindo ni mwanaume mtafutaji na so future ya mtoto wake itakuwa ensured, hata kama yeye itatokea akakolapsi na kufeli na kuyumba kiuchumi, anaamini Rich Mitindo atamlea mtoto wao vizuri sana. So mara zote anaomba pia apate mtoto na Rich Mitindo kwa sababu ni mwanaume fulani hivi ambaye anamwamini sana. Lakini pia amedai toka amekuwa kwenye mahusiano hajawahi kumwamini mwanaume kiasi ambacho amemwamini Rich Mitindo, cause pia amemruhusu kutumia simu yake muda wowote akijisikia. Yaani anafahamu password zote za simu ya Jacqueline Wolper, kudhihirisha kabisa amekufa ameoza kwa Rich Mitindo. Same goes to Rich Mitindo, anadai anampenda sana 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 Jacqueline Wolper. Mambo yamekuwa mengi, mapenzi yamefika on the peak, yamekuwa shata shata.
Sio ya kujificha tena, yapo hadharani. Zo hawajaweka wazi lini wana mpango wa kufunga ndoa na itakuwaje na vitu kama hizo, lakini tayari wana vitu vingi sana ambavyo wanaviplani kwa pamoja na vitatokea anytime soon. Mashabiki zao waendelee kujipanga, lakini pia Wolper ameahidi kwamba ikitokea akawa mjamzito, mashabiki zake watakuwa watu wa kwanza kabisa kujua, kwa sababu mpaka hata kile kipimo cha mimba atakiposti kwenye mitandao ya kijamii ili mashabiki ambao walikuwa wakimwombea kila siku apate ujauzito waweze kuona. Na sio hivyo tu, ataposti kuanzia mwezi wa kwanza wa mimba mpaka kutimia miezi 9 na mtoto kuzaliwa, na mwisho wa siku pia mtoto mwenyewe atamposti sana. So mashabiki wakae mkao wa kula kuona kila kitu kutoka kwa Jacqueline Wolper. Kafunguka mengi sana, haya ni baadhi tu, lakini ukistiki na sisi utafahamu yote na mengineyo mengi zaidi kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mina sign out, kwa heri.